Bodi ya ligi TPLB wameweza kutangaza ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na tayari kila klabu inafahamu kwamba inakwenda kukutana na timu ipi na ipi, wataanza na ipi na watamaliza na ipi. Sasa hapa ninayo ratiba yote kwa upande wa klabu ya Simba, yani zile mechi ambazo Simba watacheza na ni mechi ambazo tunasema kwamba ni mechi ambazo tayari kwa upande wao wanafahamu wanaanza na nani, wanamaliza na nani. Kikubwa hapa tuanze kuwatazama sasa kwa upande wa klabu ya Simba ratiba yao namna ambavyo ilivyo. Simba mechi ya kwanza watakuwepo kwenye dimba la Manungu na wataanza dhidi ya Mtibwa Sugar wakiwa wageni. Baada ya hapo raundi ya pili Simba watakuwa kwenye dimba la Uhuru ambapo watacheza dhidi ya Dodoma Jiji, itakuwa Agosti 20. Ya maana kwamba mechi ya kwanza Simba atacheza Agosti 17, mechi ya pili atacheza tarehe 20. Lakini raundi ya tatu kwa upande wa klabu ya Simba watacheza na Coastal Union ambapo raundi ya tatu hawajaipangia tarehe. Lakini pia raundi ya nne kwa upande wa klabu ya Simba watacheza na Tanzania Prisons kwenye dimba la Sokoine. Ya maana kwamba Simba watacheza na Tanzania Prisons raundi ya nne tu kwenye dimba la Sokoine ambapo itakuwa ni Oktoba 3. Lakini pia baada ya hapo kwa upande wa klabu ya Simba wakitoka na Tanzania Prisons watakwenda kucheza na Singida Big Stars raundi ya tano kule Liti, na bado mchezo huo haujapangiwa tarehe. Lakini baada ya hapo raundi ya sita kwa upande wa klabu ya Simba watacheza na Mashujaa ambapo bado mechi hiyo haijapangiwa tarehe. Lakini baada ya hapo raundi ya saba Simba atacheza na EF ambapo pia haijaweza kupangiwa tarehe. Baada ya hapo Simba raundi ya nane atacheza na Yanga kwenye dimba la Benjamin William Mkapa ambapo itakuwa ni Novemba 5. Baada ya hapo kwa upande wa klabu ya Simba akitoka na Yanga atacheza na Namungo kwenye dimba la Benjamin William Mkapa ambapo pia mechi hiyo haijaweza kupangiwa tarehe. Lakini baada ya hapo kwa upande wa klabu ya Simba watacheza na Kitayose wakiwa wageni raundi ya 10 ambapo mechi hiyo pia haijapangiwa tarehe. Wakati huo raundi ya 11 kwa upande wa klabu ya Simba watacheza na Azam kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, mechi ambayo itachezwa Novemba 28. Baada ya hapo raundi ya 12 kwa upande wa klabu ya Simba watacheza na Kagera Sugar kwenye dimba la Benjamin William Mkapa ambapo mechi hiyo pia haijapangiwa tarehe. Raundi ya hiyo ni raundi ya 12 pia ambapo Simba atacheza na Kagera Sugar. Lakini raundi ya 13 Simba atakwenda ugenini kule Nyankumbu dhidi ya Geita, mechi hiyo pia haijapangiwa tarehe. Lakini pia raundi ya 14 KMC dhidi ya Simba, mechi hiyo pia haijapangiwa tarehe. Wakati huo raundi ya 15 kwa upande wa klabu ya Simba watakuwa wageni dhidi ya JKT Tanzania, hiyo itakuwa ni raundi ya 15. Raundi ya 16 Simba mechi ambayo watafuata nayo itakuwa ni dhidi ya Mtibwa Sugar kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Raundi ya 17 Simba atacheza na Dodoma Jiji tarehe 17 akiwa pale kwenye dimba la Jamhuri. Raundi ya 18 kwa upande wa klabu ya Simba watakuwa pia ugenini dhidi ya Coastal Union ambapo mechi hiyo pia haijapangiwa tarehe. Baada ya hapo raundi ya 19 Simba atacheza na Tanzania Prisons kwenye dimba la Benjamin William Mkapa Februari 27. Lakini baada ya hapo Simba atacheza na Singida raundi ya 20 ambapo mechi hiyo pia haijaweza kupangiwa tarehe. Wakati huo raundi ya 21 kwa upande wa klabu ya Simba watacheza pia mechi nyingine dhidi ya Mashujaa ambapo mechi hiyo haijapangiwa tarehe. Wakati huo pia raundi ya 22 EF dhidi ya Simba kwenye dimba la Highland, mechi hiyo pia haijapangiwa tarehe. Wakati huo raundi ya 23 itakuwa ni mechi ya Yanga dhidi ya Simba, mechi ambayo itacheza Aprili 13. Wakati huo raundi ya 24 kwa upande wa klabu ya Simba watacheza mechi dhidi ya Namungo wakiwa ni wageni, ambapo mechi hiyo pia haijapangiwa tarehe. Wakati huo raundi ya 25 Simba atacheza na Kitayose kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, mechi hiyo pia haijapangiwa tarehe. Wakati huo kwa upande wa Simba pia raundi ya 26 watakuwa pia na mechi ambayo watacheza dhidi ya Azam, itakuwa Mei tarehe 1. Baada ya hapo raundi ya 27 kwa upande wa klabu ya Simba watacheza na Kagera Sugar Mei 12. Baada ya hapo raundi ya 28 Simba atacheza na Geita kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, mechi hiyo pia haijapangiwa tarehe. Raundi ya 29 pia haijaweza kupangiwa tarehe, Simba atacheza na KMC. Baada ya hapo raundi ya 30 Simba atamaliza mechi ya mwisho dhidi ya JKT Tanzania. Ya maana kwamba hiyo ni ratiba rasmi kwa upande wa klabu ya Simba kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa upande wako umeionaje ratiba? Toa maoni yako nami nitapitia. Shukran.